Mpelelezi wa wilaya ndugu Samson tumemwambia kabisa kwamba hili linalotengenezwa kuna mtu kabisa kabisa anaitwa Jeru Kasika. Huyu mtu ndiye anayetutesa kabisa. Huyu ndiye anayetutesa, na mimi ninaomba yeye amekiri kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Sasa kwa matamshi hayo amesema sisi tutakamata yeyote atakayetajwa katika mgogoro huu, atakayetajwa katika tukio hili. Sasa tunataka tuone anakamatwa Jeru Kasika, sio mtu mwingine. Na mimi nisisitize, Rais Samia, kaa mezani uangalie viongozi wako unaowateua. Kuna watu wanakugeuka, kuna watu wanatoa taarifa. Tunatamani kulilia Martin Shigela arudi Morogoro, kama itawezekana turudishie.
Akanifanya akaniingilia wawili mbele, mwingine nyuma, lakini wakanifanyia kila mnyama. Walipomaliza huko akawa ananipiga
Pole sana.
yaani na vichwa.
Jero yuko hapa?
Ningelikubali angeliniua, ambao alikuwa ni nani, Carlos Mwakisole. Unaona, namfahamu mimi, nilikataa kumkubalia. Na Carlos Mwakisole ripoti hiyo nilishamjulisha hata RPC anayo na barua na ushahidi wa message aliyonijibu RPC kufuata baskeli yangu kule nani saa 6, ni ushahidi huo ninao,
Carlos Mwakisole yeye ni nani?
ambao ni mgambo wa nani wa huyo Jero. Unaona, sasa wakati tuko kule ndo wakatushusha huko bondeni, wakatuweka sehemu moja, mimi na mke wangu, mtoto akamweka pembeni, wakatumwagia petroli ili watuchome moto. Kiberiti waliwasha kiberiti wakati sisi tupo pale tunaomba, waliwasha kiberiti mpaka njiti zikaisha, ndo wakashindwa kutuua, wakaanza kutupiga mabapa kwamba nyinyi washenzi, sisi tukatupe kwenye mikonge huko. Baadaye ndo wakawa wafanyaje, wakaondoka, wakasema tunaondoka sisi tutarudi.
Matukio ya ubakaji yako 52. Kwa maradhi tulionayo, matukio 52. Mnataka mtumalize kwa kutuua kwa ukimwi? Na kwa kweli katika mkoa ambao mkuu wa mkoa ni mwanamke alafu mwanamke anabakwa, haikubaliki. Kamanda, nakupa siku 7 Jero awe amekamatwa na awataje watuhumiwa wake.